Maarifa yote yanakufahamu
Yes. Ndio Baba. Yes.
kuwa wewe ni
Maishani mwangu waweza kuponya magonjwa yaliyoshindikana.
Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha neno. Kila mmoja tulia uweponi mwa Bwana. Andaa notebook yako, andaa Biblia yako, andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kile ambacho Baba ameachilia kwako siku ya leo. Napenda kusema na kila siku sitaacha kusema.
Ukifika kwenye level unatamani kusikia neno zaidi ya matatizo uliyokuwa nayo, kwamba umetoka nyumbani, ndani yako una shauku ya kujua leo Baba ameachilia neno gani. Wewe umepanda viwango zaidi ya kwamba natoka nyumbani ninaenda kwa ajili ya kuponywa, ninaenda kwa ajili ya kuombewa. Sijasema hivyo ni vibaya, lakini hakikisha shauku yako ya neno imezidi shauku ya kutaka kuombewa, kwa sababu neno ndio kila kitu. Kwenye neno kuna uponyaji, kwenye neno kuna baraka, na neno linadumu. Kuna mmoja yuko hapa kwa sababu tu anataka kuponywa, na akishaponywa aliyemponya anamwacha madhabahuni, anaondoka na uponyaji. Ndio wale ambao wanakaa na miujiza wiki mbili, ya tatu anarudi pale pale. Kuna mwingine yuko hapa kwa sababu tu anataka kazi. Mwingine amekuja kwa ajili ya kutendewa muujiza fulani. Akishapata muujiza wake, mtenda miujiza anamwacha madhabahuni, anaondoka na muujiza wake. Kama kweli unaufahamu, ungemtaka yule aliyekutendea miujiza zaidi, zaidi ya ule muujiza aliyokutendea, ili akutendea na mengine. Sasa wengi wao wanaondoka na muujiza, aliyetenda muujiza anamwacha madhabahuni. Unatakiwa ufike kwenye level unatamani kusikia neno, unatamani kusikia Baba ameachilia neno gani ili nipone. Kuna wengine wakati wa neno wao wanaomba atamaliza saa ngapi ili aniombee. Usiwe mmoja wa hao. Tamani hata neno lisiishe ili uendelee kupona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza kwa makini sana ili neno aliloliachilia kwako siku ya leo, wala usikubali distraction yoyote ile. Na wakati neno liendelea, mwambie Mungu nisipitwe hata kwenye kimoja, ili neno likaniponye, liingie ndani yangu, likafanye kile ambacho umekusudia kwangu. Kuna majira na nyakati. Kila neno ambalo Baba huwa anaachilia, anaachilia kwa majira sahihi na nyakati sahihi. Msichukulie kawaida. Na kama ninavyowaambia kila siku, haya majili neno, maneno yote ambayo unasikia yanatoka kwenye kinywa chake mwenyewe, kiasi kwamba wakati anatuambia, anatufundisha, na sisi tunajifunza, kumbe ni hivi, kumbe ni hivi. Amen. Anaachilia kwa sababu anampenda kila mmoja na anamwazia yaliyo mema. Haleluya. Neno ambalo ameachilia kwako leo, wewe ambaye unaangalia nyumbani kwa njia ya YouTube au unasikiliza radio
DFM. Chukua notebook yako, usisikilize kama unasikiliza redio. Chukua Biblia yako, connect yourself. Neno niliachilia leo kwako lina kichwa kinasema maarifa ya kimungu. Wow. Maarifa ya kimungu. Karibia kila somo ambalo Baba amekuwa akiachilia, kule mwisho huwa anaandika kwa nini watu wanakosa hekima. Sababu utakuta kwa kukosa maarifa ya kimungu. Kwa nini watu wanakosa utulivu? Kwa sababu hawana maarifa ya kimungu. Wale ambao wamefuatilia masomo yetu karibia yote. Kwa nini watu wanakosa ujasiri? Kwa sababu wamekosa maarifa ya kimungu. Kwa nini hawana unyenyekevu? Hawana maarifa ya kimungu. Utaona kila kinachozungumziwa kinataja maarifa ya kimungu. Na sasa ni wakati sahihi Baba ameachilia neno maarifa ya kimungu. Haleluya. Maarifa ni kitu gani? Maarifa kama tunavyojua duniani sio maarifa ya kimungu. Maarifa ni kitu gani? Kuwa na maarifa ni kuwa na uelewa. Kuwa na maarifa ni kuwa na uelewa au utambuzi. Kuwa na uelewa au utambuzi na ufahamu. Kuwa na uelewa au utambuzi na ufahamu. Somo la ufahamu tulishafundisha. Na ufahamu wa kufanikisha mipango fulani au malengo fulani yaliyokusudiwa na mtu au kikundi cha watu ili kutimiza na kupata matokeo husika. Ninaomba nirudie tena. Maarifa, kuwa na maarifa ni kuwa na uelewa au utambuzi na ufahamu ili kufanikisha malengo fulani au mipango fulani iliyowekwa na mtu mmoja au kikundi cha watu ili watimize na kupata matokeo fulani. Hayo ni maarifa. Ni kujua kanuni, ni kuzijua kanuni na ujuzi wa jambo fulani ili kupata matokeo fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ana define maarifa kwa namna ya kidunia. Tukisema mtu ana maarifa tunamaanisha nini? Kwamba kile kitu ambacho mtu amepanga kukifanya, ule mpango aliopanga kufanya, kuna matokeo ameyakusudia. Labda amepanga kufungua kampuni, labda law firm, kuna matokeo ameyakusudia. Wakati anafungua, huo ndio tunaita mpango. Wakati anafungua hiyo law firm, kuna sehemu anaangalia anataka kufika. Hayo tunasema ni matokeo husika. Sasa ili ufike kwenye yale matokeo husika, unahitaji maarifa, unahitaji kuelewa Unahitaji kutambua, unahitaji kujua kanuni na unahitaji kuwa na ujuzi ili uweze kufanikisha hayo inaitwa maarifa. In bracket naweza kusema unatakiwa kuwa na maarifa ya jinsi ya kuenenda ili upate hayo matokeo uliyoyakusudia. Kila sehemu. Hapo nimetoa mfano wa law firm. Unataka kufungua duka la nguo, kuna sehemu umekusudia kufika. Hayo tunasema ni matokeo husika. Unafikaje kwenye hayo matokeo husika? Lile duka tunasema ni mipango yako au malengo yako kufungua duka na matokeo husika. Ili uweze kufika kwenye matokeo husika unahitaji maarifa yanayohusiana na kile ambacho unafikiria kukifanya. Kwamba yule wa law firm hatatumia maarifa ya huyu anayefungua duka la nguo. Huyu anayefungua duka la nguo anahitaji maarifa specific kwa ajili ya duka la nguo analoenda kufungua. Haya maarifa anaweza akayapata kwa uzoefu, yani experience. Anaweza akayapata kwa elimu, labda amejifunza. Kwa mfano huyo law firm, haya maarifa tunayozungumzia inawezekana ameyapata kwa njia ya elimu. Alienda akasoma law, akapata maarifa, akaamua afungue law firm. Anatumia maarifa aliyoyapata kwa njia ya elimu, lakini anapoendelea kufanya hiyo kazi, baadaye atapata maarifa kwa njia ya uzoefu, kwamba alivyoenda alikuwa ana apply maarifa aliyopata kwa njia ya elimu. Lakini unapoendelea kuhudumia wateja, unagundua sasa unaitwa uelewa na ujuzi na ufahamu na utambuzi. Hayo yanaitwa maarifa juu ya kitu fulani. Au unataka kufungua makeup studio, atumleti yule mtu mwenye maarifa ya law aje kwa ajili ya kufanya makeup studio kwa kutumia maarifa ya sheria aliyosoma. Uelewa ulionao juu ya kitu fulani unatumika pale kwenye yale malengo ili kuleta matokeo fulani. Inamaanisha huyu anayetaka kufungua makeup studio ni lazima awe na maarifa ya kuenenda ili apate matokeo aliyoyakusudia. Hauendi kufanya kitu au na malengo ya kufungua kitu fulani na matokeo makubwa bila kuwa na maarifa husika. Amen. Haleluya. Tunaenda sawa hapo, bado na define maarifa kwa njia ya kidunia. Maarifa, inawezekana unafungua kampuni fulani, kila mtu aendelea kujidigest tu wewe mwenyewe eneo ulipo. Mimi natoa mifano tofauti tofauti. Labda unafungua recording studio, aendi tu mtu yoyote kuoperate ile recording studio. Lazima uwe na maarifa, lazima uwe na uelewa na ufahamu na ujuzi na kujua kanuni zinazotakiwa kwa ajili ya kuoperate ile recording studio. Otherwise utampeleka mtu ambaye hana maarifa, ataanza kukorokosha korokosha vitu, mwisho vinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu hana maarifa. Hana maarifa. Maarifa inawezekana watu wawili mmepelekwa kwenye chumba kimoja kiko tu, nje mmewekewa sofa set, mmewekewa picha za ukutani, labda maua, TV, TV stand, Coffee table na vitu vingine vingine ambavyo huwaga vinakaa sitting room. Halafu kila mmoja kwa wakati wake anaambiwa nenda ka arrange hivi vitu kule ndani kwa namna yako. Hapo ndipo maarifa yanapo apply. Matokeo ya wale watu wawili hayatakuwa sawa. Kuna mtu anaweza kawa na kila kitu, kila kitu unachohitaji kuweka kwenye sebule yako ili ipendeze, lakini kwa kukosa maarifa, na matokeo yake ile sebule ikaonekana shagala bagala na ni mbaya. Kwa nini umekosa maarifa? Kuna mahali tunaenda. Amen. Kuna mwenye maarifa ambayo labda aliyapata kwa njia ya uzoefu, akaarrange vile vile vitu na sebule, kila mtu akifika anasema wow, alikuwa na maarifa. Na kuna maarifa ambayo ni general. Alikuwa na maarifa, matokeo tofauti, watu wawili tofauti, chumba kile kile, vifaa vile vile, matokeo tofauti, outcome imekuja tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa. Watu wawili watapewa nguo ile ile, watapewa nguo moja hii hapa, lakini wakivaa wanaweza onekana tofauti. Sizungumzii shape, maana wengine nimeshaanza kusema wengine wana mashape. Haya, tunawachukua watu wanafanana kila kitu, wamepewa nguo. Yule mmoja ataamua ngoja nimechishe kiatu au nifanyeje, nibebe na kapochi niweke na mkanda. Hayo yanaitwa maarifa. Amen. Mwingine akaamua ngoja niitupie hivi hivi, lakini machoni pa watu kuna mmoja ataonekana amependeza, mwingine hajapendeza, na wamevaa sare, wana shape sare. Kwa nini? Maarifa. Amen. Maarifa. Hapo nilikuwa nazungumzia maarifa kwa namna ya kidunia. Sasa twende kwenye maarifa ya kimungu. Maarifa ya kimungu ni kitu gani? Kuwa na maarifa ya kimungu ni kuwa na uelewa na ufahamu na kutambua mpango au malengo ya Mungu kwa mwanadamu katika kutimiza kusudi na mapenzi ya Mungu hapa duniani yenye kuleta matokeo mazuri katika ufalme wake Mungu. Narudia tena ili nipate vizuri. Kuwa na maarifa ya kimungu ni kuwa na uelewa na ufahamu na kutambua mpango au malengo ya Mungu kwa mwanadamu, yani kwako wewe. Unaweza kuongezea kwenye hiyo specific area hapo mahali nikisema malengo kwamba yako mengi, ili kufanikisha kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu hapa duniani yenye kuleta matokeo mazuri kwenye ufalme wake. Ili kuleta matokeo mazuri kwenye ufalme wa Mungu. Nimesema ni uelewa na ufahamu na kutambua.
Uelewa na ufahamu na kutambua. Kutambua, natamani upigie mstari neno kutambua. Kutambua mpango au malengo ya Mungu kwa mwanadamu juu ya hapo, juu ya sasa mpango wa Mungu kwa mwanadamu juu ya ndoa ni nini? Mpango wa Mungu juu ya kwa mwanadamu juu ya singleness ni nini? Mpango wa Mungu kwa mwanadamu juu ya biashara ni nini? Mpango wa Mungu kwa mwanadamu juu ya kazi anayofanya ni nini? Mpango wa Mungu kwa mwanadamu juu ya chochote kile unachokifanya ni nini? Turudi kule juu. Kuwa na maarifa ya kimungu ni kuwa na uelewa na ufahamu na kutambua malengo au mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mipango tofauti. Nimekutolea mfano. Mpango wa Mungu juu ya hali yako ni nini? Mpango wa Mungu juu ya kwako wewe ambaye unatafuta mtoto mwaka wa 9 ni nini? Kuwa na maarifa ya kimungu ni kuwa na ufahamu na uelewa na kutambua. Nilikwambia upige mstari neno kutambua mpango wa Mungu au malengo ya Mungu kwa mwanadamu juu ya kitu fulani ili kuleta matokeo mazuri kwenye ufalme wake Mungu. Nani nimemwacha? Nirudie tena au niendelee? Niendelee. Kuwa na maarifa ya kimungu ni kuelewa. Kwa maneno marahisi, ni kuwa na uelewa na ufahamu na kutambua kila kitu kinachopita mbele yako. Ufahamu, kuwa na ufahamu na kutambua malengo ya Mungu juu ya hiko kitu ni nini. Malengo ya Mungu juu ya huu ugonjwa ni nini? Malengo ya Mungu juu ya huu utasa ni nini? Haleluya. Tuko sawa? Sasa kuwa na maarifa ya kimungu ni kuwa na uelewa, kuwa na ufahamu, kuwa na taarifa, kuwa na ujuzi, kujua kanuni zote za kimungu juu ya ndoa, ugonjwa, kazi, biashara, singleness. Kwa nini wewe ni single? Mpango wa Mungu juu ya wewe single lady ni nini? Kwa nini umepita hayo majira ya kuwa single? Kwa nini Mungu hajaumba ndoa pale tu ambapo unapozaliwa? Mungu anaconnect na kwake. Labda angefanya hivyo hii dunia ingekuwa tofauti, eti? Maana sasa hizi kila mtu aliyekuja ni mahusiano, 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 mahusiano. Message za mahusiano nikitype hapo kwenye simu yangu neno mahusiano keyword, zitakuja maelfu na maelfu. Sasa kama unajua Mhubiri 3:1 anasema kuna majira katika kila kusudi. Kwa nini Mungu hakuweka ndoa wakati mzaliwa? Kwa nini? Kuwa na maarifa ya kimungu ni kujua kuna majira. Kama kuna majira, Mungu anakusudia nini kwenye haya majira? Kwa nini unapita kwanza kuwa single alafu ndio unaolewa? Kuna sababu.
Sasa kuwa na maarifa ya Mungu ni kujua kwa nini niko kwenye hiki kipindi, kusudi la Mungu ni nini, anataka matokeo gani yatakayopendeza mbele ya ufalme wake. Nimetoa mfano rahisi. Umetoka kwenye single umeingia kwenye ndoa. Mpango wa Mungu, kwa nini nimeingia kwenye ndoa? Anategemea nini kutoka kwangu? Hayo yanaitwa maarifa ya kimungu juu ya ndoa. Unakuwa na uelewa, unakuwa na ufahamu, unakuwa na ujuzi, unajua kanuni za Mungu, kanuni mbalimbali za kimungu juu ya mpango wa Mungu wowote ule. Hayo yanaitwa maarifa ya kimungu. Mpango wa Mungu kwa wanadamu ni mzuri siku zote, ni mzuri siku zote. Kuna mtu siku moja alikuwa ananiambia, kwa matatizo ya ndoa mbona yamezidi sana siku hizi? Mpaka nawaza hivyo, kwa nini Mungu aliumba ndoa? Mpango wa Mungu juu ya ndoa ni mzuri. Mpango wa Mungu juu ya ndoa ni mzuri. Tatizo ni kwamba watu wanakosa maarifa yanayoambatana. Wanakosa maarifa yanayoambatana. Kuna wengine waliharibu tangia huko nyuma. Alianza na mganga wa kienyeji akaingia kwenye ndoa. Alienda kwa mganga wa kienyeji ili kumpata huyo mwenza. Akiingia kule ndani bado ana ujasiri wa kuuliza, kwa nini napata matatizo kwenye ndoa? Alikosa maarifa, alikosa uelewa, alikosa utambuzi na ujuzi. Kuna mwingine aliingia kwa sababu wazazi walisema, wakamchagulia na mke kule Kibosho. Mwingine wakamchagulia na mume huyu, familia zetu zilikuwa pamoja. Kwa kukosa maarifa, wakidhani kwamba mtu unachagua tu, hawajui mpango wa Mungu juu ya huyu mtu ni nini. Kila mtu kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Akaingia kwenye ndoa, ina maisha ameingia, ameharibu hata na plani za Mungu. Kuna wakati niliwaambia Mungu ana plani zake amejiwekea. Ni kama ukichora unachora chora kama networks. Huyu akutane na huyu, watakutana. Hawa nimewakusudia wakae mke na mume. Wakishakuwa mke na mume, kuna kusudi langu la kutimiza. Hiyo plani ya Mungu ameshaiweka. Wakishakuwa kwenye ndoa, watazaa huyu mtoto. Huyu mtoto nitamfanya kuwa kitu fulani. Huyu atakuwa, wazazi wake watakufa yeye akiwa mdogo. Kuna mtu namuinua kule aje amsaidie. Ndio wale ambao waga wanaambiwa kamsaidie yatima fulani, wanajifanya hawajasikia au hawajaelewa. Kumbe ni plani ya Mungu. Hivyo vitu viko kwenye plani za Mungu. Huyu atasaidiwa, wazazi wake wakifa atasaidiwa na mtu fulani. Yule mtu fulani akiacha kumsaidia huyu yatima, ameharibu plani ya Mungu. Ndivyo hivyo kwenye ndoa. Huyu amepanga yeye na bibi wakutane wafunge ndoa. Wazazi wamesema hapana, kuna X yuko kule. Wanamwacha B, wanaenda kwa X. Tayari wameharibu mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu juu ya ndoa ni mzuri. Mpango wa Mungu juu ya mwanadamu ni mzuri. Kwa maneno yake anasema, na wawazia yaliyo mema na sio mabaya. Lakini yale mema ni wawaziayo mimi hayakubaliki ndani yao, ila yale mabaya ambayo sio mpango wangu mimi kwao na sio mawazo yangu mimi kwao, ndiyo yanayokubalika kwa asilimia kubwa ya wengi wanaoishi ulimwenguni.
Maneno yake mwenyewe. Na wawazia yaliyo mema na sio mabaya. Huyo ni Mungu. Lakini yale mema ni wawaziayo mimi hayakubaliki ndani yao, ila yale mabaya ambayo sio mpango wangu mimi kwao na sio mawazo yangu mimi kwao, ndiyo yanayokubalika kwa asilimia kubwa ya wengi wanaoishi ulimwenguni. Imagine Mungu anaongea hivi. Kwa rehema zake nyingi anajaribu kumkusanya kila mmoja, kila mmoja. Anasema hawaamini katika kweli, na kubwa la kutokuamini kwao, na kubwa katika kutoamini kwao ni kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimungu. Wanashindwa kuiamini kweli kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimungu. Wengi wanaongozwa na hisia za kwao, na wengi wanapata maarifa ya kidunia, sio maarifa ya Mungu, maarifa ya dunia. Wanaongozwa na maarifa ya dunia, wanaongozwa na hisia zao wenyewe, maarifa ambayo yanawapotosha, maarifa ya kidunia ni yale mnayosikia kule kwenye magrupu ya Limbwata, sijui uko kwenye group gani ya WhatsApp, nenda kalivyo group tena kwa ujasiri, tafuta maarifa ya Mungu. Maarifa ya kidunia ni yule single, yule ambaye kila siku tunatolea mfano, ameenda akapewa maarifa ya kwenda kuchimbia jina la mwanaume chini. Haya yanaitwa maarifa ya dunia. Kwa sababu kama una maarifa ya Mungu, kama una maarifa ya kimungu, utaenda kutafuta maarifa ya duniani eti ili upate ndoa, kwamba unaitafuta ndoa kwa nguvu zote, and you do whatever it takes. Mpaka wengine wanaishia kwa waganga wa kienyeji. Hao inaitwa maarifa ya shetani. Wanaishia kuchanjwa sehemu za siri. Na hela wanatoa. Kwa nini anataka ndoa? Kwa nini? Hana maarifa ya kimungu. Hajui mpango wa Mungu kwenye season aliyokuwepo ni nini, mpaka ana kwa kutumia maarifa ya shetani kuingia kwenye ndoa. Maarifa ya Mungu, maarifa ya kidunia ndiyo yanaongoza ndoa sasa hivi. Maarifa ya kidunia
ndiyo yanayoongoza ndoa,
ndiyo yanayoongoza ndoa sasa hivi. Ndoa ina shida. Mtu badala ya kutafuta maarifa ya Mungu anatafuta maarifa ya dunia, anatafuta maarifa ya shetani. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kutafuta maarifa kwa ajili ya kutafuta suluhu kwenye ndoa zao. Turejee kwenye mfano niliwaambia, watu wawili wanapewa chumba kiko sawa sawa, vitu viko sawa sawa, lakini matokeo ni tofauti. Watu wawili kwenye ndoa, wake wema wawili, huyu ana ndoa yake, huyu ana ndoa yake, wanaweza wakawa na tatizo moja linalo, lakini matokeo yakawa tofauti. Kwa nini? Maarifa. Mmoja anaweza kawa na maarifa ya kimungu, anajua jinsi ya kuenenda, tena anamtafuta Mungu ajue maarifa kwamba mpango wa Mungu juu ya hiki ni nini.
Ni nini? Je, ni shetani? Mungu anataka nifanye nini? Matokeo ya huyu yatakuwa tofauti na matokeo ya mwingine anayepitia same problem, akaamua kufuata maarifa ya kidunia. Matokeo yatakuwa tofauti. Tatizo moja, matokeo tofauti. Kwa nini? Maarifa. Mmoja anauelewa, anajua kanuni za Mungu, anaufahamu na anaangalia. Nimesema kwenye maarifa ya kimungu, hicho kitu kiwe na matokeo bora kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo chochote unachofanya ambacho hakina matokeo bora mazuri kwenye ufalme wa Mungu, haujatumia maarifa ya kimungu. Kwamba hujamwaibisha Mungu, haujatumia maarifa ya kimungu. Kwenye ndoa yako, yale matatizo unayopitia mpaka sasa hivi hujamwaibisha Mungu, bado una maarifa ya kimungu. Au unaenenda kwa kutumia hisia zako. Mmoja akanifuata, tafurahi kama atakuwa yuko hapa, sitakunyanyua uje usimame, lakini nitafurahi sana kama utakuwa hapa. Anasema, mtumishi, mimi ni yule binti ambaye wako unamtolea mfano sana kwenye masomo yako, yule ambaye waga anaomba masaa 3 usiku, alafu asubuhi akiamka amenunia mume wake. Nakupenda sana wewe, nimefurahi umekuja umenitafuta. Popote ulipo, Roho Mtakatifu akuhudumie. Akaanza kujielezea, nilibadilika nikaacha kununa. Lakini akaanza sasa kueleza maudhi ya mume wake yote. Conclusion, alikuja hapa kwenye yale maombi ya The Wife's Army Tour. Wangapi walifanya yale maombi? Wow. Anasema nimesikia kabisa ndani yangu naambiwa fanya haya, lakini mtumishi sifanyi. Sifanyi. Conclusion, nimeshaamua ninaondoka, sitaki tena hii ndoa. Nikarudi nikamwambia mwenye uamuzi wa mwisho, kama umesikia Mungu amekwambia ondoka, ondoka. Lakini mwenye final say, naweza kusema kwamba anayetakiwa kujua hatima ya ndoa yako ni Mungu. Kabla hujaondoka, hakikisha Mungu amekwambia ondoka, na uwe na uhakika ni yeye amesema nenda. Uwe na uhakika ni yeye amesema toka. Hautoki tu kwa sababu una hisia hizo, tunaita hisia zako. Akanijibu, mtumishi, sidhani kama kuna kitu naweza kufanya. Nimeamua, kwa sababu nilisikia clear kabisa Mungu akiniambia nisitoke. Nikamwambia sasa una uwezo wa kumbishia mpaka Mungu, mimi ni nani? Kumbe unambishia mpaka na Mungu. Basi nikamwacha hapo. Ninachotaka kusema ni nini? Ameongozwa na hisia, amechoka. Inawezekana ameomba labda huu ni mwaka wa pili. Hisia zake ndizo zinazomwambia ondoka. Kumbe hata Mungu alimwambia usiondoke. Ina maana hajajua mpango wa Mungu juu ya ndoa yake.
Mwingine amekuja kanielezea kwa urefu sana ndoa yake jinsi ilivyo. Walikuwa vizuri kabisa na mume wake sana, kwamba kila siku unaweza kufikiri jamani, hivyo ni honeymoon kila siku hao. The moment mama mkwe amekuja kutembea, alipoondoka kila kitu kimebadilika. Najua uko hapa, mume amebadilika kabisa, sio yule. Mpaka anajiuliza hivyo ni wewe ndio niliyekuoa, ndio uliyenioa kipindi kile au nilipewa tu mwingine? Hakuna mawasiliano, haongei. Akimsemesha hamjibu. Hebu wale wakiwema wanaolalamika lalamika wale, nataka ujiweke kwenye picha ya huyu mtu. Mko na mtu ndani unamuongelesha hajibu, unamuuliza mipango sio nini nini, haongei. Anasema sijawahi kumuona anacheka tangia siku hiyo, wala kutabasamu, kiasi kwamba mpaka anamchungulia hata akiwa sehemu nyingine, labda na watu wengine, yuko vile vile, mpaka anajiuliza ni nini kimetokea. Hamna tena kitu kama wanandoa huku ndani, tunakaa kama mtu tu na nani, maana watu ambao wao hata waongei huku ndani, hata sio mtu na rafiki yake, hata mtu na adui yake. Lakini cha kushangaza, nilimuomba Mungu, natamani kuwa na gari. Mara kwanza sio nilimuomba kitu gani? Ngoja nijaribu kuangalia. Natamani kuwa na gari. Huwezi amini, siku moja mume wangu amerudi, ananipa gari, alafu atabasamu. Mbona mambo ya Mungu yalivyo mazuri. Hapo ni Mungu anataka kukuonyesha hata ili unaloliombea ninalijua. Mtu ananielewa? Kama uliomba gari akakuletea, hata ili unaloomba analijua. Kwa nini sasa unamchagulia Mungu akujibu wakati gani? Na alikuja kweli akasema, ninashangaa kwa nini Mungu anijibu haya mengine, lakini nimeona ananijibu. Ujumbe wake ulikuwa mrefu sana. Sasa kavumilia, kavumilia, amevumilia, amemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Ikafika siku ngoja nisome kaka kipande kidogo sana. Anasema huku hatuongei. Huwa ananiangalia kwa hasira sana mpaka nikamuuliza kama ananichukia. Huwa namuuliza anajisikiaje, akiniona hajibu. Ukimwambia I love you, I miss you, hajibu. Namuuliza sasa mimi ni nani kwako tunaishi kama hivi? Hajibu. Hebu mke mwema mmoja anayelalamika lalamika kuhusu ndoa yake kwanza, ajiweke kwanza kwenye nafasi ya huyu mtu. Anafika anasema nitasikia tena kicheko cha mume wangu, nitaona tena tabasamu lake. Aha, zawadi ya kwanza ilikuwa zawadi ya simu. Alikuwa anataka simu. Anasema mume wangu akaniletea zawadi ya simu nzuri sana, tena ambayo nilikuwa naipenda na kusema nitainunua siku moja. Nikamwambia Mungu asante. Lakini anampa zawadi haongei. Mara pili akaja kumjibu kumpa gari, haongei. Sasa ikafika siku moja, hapa ndo maana nawaambia wake wema, jamani, kule mbele ameelezea vizuri mpaka kusema wanatabasamu kwamba jinsi alivyosimama na ndoa yake. Ikafika siku moja, je, nitafute hii siku niwasomee. Ikabadilisha kila kitu.
Ikafika siku moja akatuma ujumbe, anasema dada Colle, sema na mimi kitu leo, siko vizuri kabisa, uchungu ninaosikia ni mkali mno, hizi oo ziko tatu, najisikia kuto kumpenda tena mume wangu. How can I fight this? Kama naanza kupoteza upendo. Mungu nishikilie, ponya moyo wangu na mawazo yangu. Leo nimegundua mume wangu ana mahusiano mengine. Inafika hapa kwenye habari za michepuko, kama aliweza kuvumilia kule kote, hapo ndo shetani alipopashikilia. Imagine anataka kupoteza vita kwa ajili ya mchepuko. Hapo ndo moyo sasa unaenda mbio. Kumbe kuna mwanamke mwingine kule nyuma alikuwa ajui, anamwamini mume wake, anajua haya ni mapito tu. Sasa the moment amejua kuna mwanamke mwingine, kila kitu kimebadilika. Amemsahau Mungu aliyempa gari, amemsahau Mungu aliyempa simu, amemsahau Mungu aliyekuwa anampa hata tumaini. Ameconcentrate kwenye mchepuko. Ndio maana huwa nawaambia mnapigana wrong battles. You are fighting wrong enemies. Inamaanisha shetani amemtafuta kule kote, anarusha mshale una bounce, anarusha una bounce, anarusha una bounce, akaamua kuja sasa kwa mchepuko. Na ndio wengine mishale inawapata kwenye michepuko, kikabadilisha kila kitu. Anasema nilikuwa najua amejeruhika, that's why, na pengine mimi ndio chanzo. He is cheating. Leo sababu nimepata he is cheating, alafu ana act mimi ndio nimesababisha pressure yake. I was feeling guilty kumuumiza mtu anayenipenda kiasi hiki. Dada Colle, adultery inavunja ndoa, ameshawaza na divorce. See, I have all rights kudai divorce. Chepuko, shetani na maisha amempata hapa. Nikamwambia you don't run unless God says so. Akashindwa kuomba. Niko na maombi ya PM1 siku ya 6 na gundua haya. Naendaje sasa? Nawezaje? Simpendi tena. Maybe Mungu amenionyesha ili nijue ni mtu wa aina gani na niweze kuamua. But ndoto zote nilizoota zinaniambia mimi natakiwa kumuokoa, mimi ndio nitamsaidia. Sasa kwa nini unataka kutoka? Kuwa na maarifa ni kujua kusudi la Mungu, mpango wa Mungu juu ya kile kitu, juu ya ndoa yako. Kama ulimsikia Mungu anakuambia unatakiwa umuokoe, kwa nini unataka kukimbia? Kwa nini unataka kukimbia? Ukitoka tutasema umekosa maarifa ya kimungu, na maamuzi utakayofanya yatakuwa sio bora kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini? Mungu hajakwambia utoke unless God says so. Lakini umemsikia akisema, unasema what's the way forward? Sijui namwangaliaje leo akirudi. Mungu wangu, why wanawake wanapitia usaliti kiasi hiki? Hakuna mwanaume asiye cheat. Hapo you can feel hasira aliyokuwa nayo, kwamba bora mtoto huyo mume akuwa nyumbani wakati ule. Sasa hapa ndipo unapotakiwa kuwa na utulivu. Kwenye utulivu, kwa nini watu wanakosa utulivu? Kwa sababu wanakosa maarifa ya kimungu. Amen. Unatakiwa kuwa na utulivu, sio unakurupuka tu. Utulivu ni kufanya maamuzi bila kukurupuka. Sasa maamuzi unayochukua yawe na matokeo mazuri kwenye ufalme wa Mungu. Usimwaibishe Mungu. Amen.
Kwenye biashara yako hivyo hivyo, kwenye kazi yako hivyo hivyo, kwenye maisha yako kwa ujumla hivyo hivyo. Amen. Haleluya. Shetani ana maarifa yake. Kama vile Mungu alivyokuwa na maarifa, shetani anayo ya kwake. Maarifa yake ni kutimiza malengo na mipango yenye kumletea mtu matokeo kwa ajili ya lile alilokusudia shetani. Anayo maarifa yake ambayo plani yake au mpango wake ni kwa ajili yake yeye mwenyewe kuleta matokeo bora kwenye ufalme wake, sio ufalme wa Mungu. Na huwa anapandikiza maarifa, anapandikiza hayo maarifa kwa watu, kwenye nafsi zao, kwenye mawazo yao. Anageuza yale maarifa bora ya Mungu, au anageuza mienendo ya watu juu ya mapenzi ya Mungu kwao, na anataka wafuate yale anayotaka yeye shetani. Hapo ndipo anapowapoteza. Ni kama huyu ambaye nimetolea mfano, ambaye anasema nimesikia maombi ya twaa lakini sitafanya. Huyo shetani anajaribu kumtoa kwa ajili anataka matokeo bora kwenye ufalme wake. Shetani anajaribu kumtoa kwenye mpango wa Mungu. Sasa kwa ajili ya maarifa ambayo anapandikiza kwa watu wengi sana, fikra zao zinakubaliana na matokeo ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni mjanja, anaweza kukuletea matokeo mwenyewe unaona raha. Kama huyu ambaye anasema anatoka, ingawa amemsikia Mungu anasema abaki, ndani yake anasikia raha, anasikia furaha ambayo sio furaha ya kweli ya kutoka kwa Mungu. Anaona nimeshinda, nikitoka nikaliacha ile liji mwanaume hapa nimeshinda. Unasikia raha temporary, unampa shetani matokeo bora, lakini sio mpango wa Mungu. Sasa anasikia raha ndani yake, anakubaliana, anaona kama vile amani ndio nitaipata huku, lakini vile anaposikia ni amani sio ya kweli, sio amani ya Mungu. Amen. Maarifa ya kimungu unayapataje? Maarifa ya kimungu yanapatikana kwenye neno lake Mungu tu. Maarifa ya kimungu tunayozungumzia unayapata kwenye neno lake, kwenye Biblia. Sasa wengi kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kukosa bidii, kwa sababu ya kukosa utayari, kwa sababu ya kutomkubali Yesu, kwa sababu ya kutokuwa na ushirika wenye nguvu na Roho Mtakatifu, wengi sana neno kwao limekuwa zito. Hawasomi hata Biblia, wala hawataki kuweka juhudi katika neno. Neno peke yake ndiyo msingi bora kwenye kujua maarifa ya kimungu. Sasa kama wewe hata Biblia hauna, kama unayo kusoma hausomi, iko chini ya mto, unapataje kujua maarifa ya kimungu? Unapataje kujua maarifa ya kimungu? Unavyosoma Biblia ndio unajua maarifa ya kimungu. Nimetangulia kusema maarifa ya kimungu ni uelewa na ufahamu juu ya mpango wa Mungu au malengo ya Mungu juu ya kitu fulani. Unajuaje mpango wa Mungu juu ya ndoa? Ukisoma Biblia utajua. Unajuaje malengo ya Mungu juu ya singleness? Ukisoma Biblia utajua. Unajuaje malengo ya Mungu juu ya kazi? Unayapata Kwenye Biblia. Unajuaje malengo ya Mungu juu ya biashara? Unayapata kwenye Biblia. Unajuaje malengo ya Mungu juu ya utumishi? Unayapata kwenye Biblia. Malengo ya Mungu juu ya maisha yako unayapataje? Unayapata kwenye Biblia. Amen. Haleluya. Kwa maneno marahisi, Biblia ndio kila kitu. Biblia ndio kila kitu. Mithali 1:7. Mithali 1:7. Mithali 1:7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni kufanya nini? Kuwa na hofu ya Mungu. Kumcha Bwana ni kuwa na hofu ya Mungu, ni kumtii Mungu. Unamtii Mungu kwa namna gani? Kwa kulitii neno lake. Neno lake unalipata wapi? Kwenye Biblia. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Pale ndipo utakapopata maarifa kwenye neno lake. Mithali 2:6 inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kinywani mwake ni wapi? Kwenye neno lake. Kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kama umegundua, neno ufahamu lilikuwa kwenye definition yetu ya maarifa. Wakolosai 1:10. Wakolosai 1:10 inasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kadri unavyoendelea kusoma neno ndivyo unavyozidi kuwa na maarifa. Kwenye neno lake ndio utajua maarifa ya Mungu. Mungu anataka uishije kwenye ulimwengu. Na unavyozidi kusoma anakufunulia zaidi Roho Mtakatifu. Lakini kuna watu hawasomi kabisa neno. Kuna wengine wanakufa. Tamani hata kusoma Biblia yote uimalize. Na sio kusoma tu kama novel. Kusoma ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kila ukianza kusoma Biblia mwite Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie. Nipe maarifa yanayonipasa kuyapata. Nifunulie, nipe mafunuo. Ninapoenda kusoma hili neno, niongozwe na wewe peke yako. Alafu ingia kusoma. Kuna watu hawajawahi kusoma Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Na kuna wengine wanakufa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Lakini muulize, unaweza kukuta huyu mtu amesoma labda mpaka ana masters, labda ana PhD. Ni kama ule daktari niliyosimulia anasema Nimesoma mavitabu na mavitabu na mavitabu. Yale mavitabu maabot, unaweza kufananisha yale zile wingi wa karatasi na Biblia. Wale ambao wamesoma soma science, kile kitabu kinaitwa Abbott. Kuna watu wamesoma soma science huko. Kile kitabu kina page ngapi? Tena nafikiri kina nani? Eti mtumishi amesoma PCB. Ndio huwa ananisimulia kwamba inawezekana ni chapter moja tu. Ananiambia alikuwa anapenda chapter inaitwa cytology. Ni chapter au ni kitu gani? Topic. Likitabu likubwa hiyo ni topic moja. Sasa Biblia inakushinda nini? Hii Biblia ina hizi kurasa hizi. Ni nini? Ndio ujue kwamba shetani anashika watu. Kwa nini unapata muda wa kusoma vingine? Wengine novels. Amemaliza novel, anaweza akashika novel akamaliza novel ya page 200, 300 kwa siku mbili. Lakini mwambie asome Biblia. Atakwambia mtumishi, nikianza naanza kusikia usingizi. Kwa nini sio novel? Ndio ujue kwamba shetani hataki ulijue neno. Pona yako iko kwenye neno. Usikubali kufa kabla hujamaliza hata kusoma Biblia. Tena sio kusoma kama novel. Ukisoma Biblia ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Anza Mwanzo mpaka Ufunuo. Unaweza kuanza tu Mwanzo moja, nenda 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 mpaka mwisho. Otherwise bado tuna Mwina Anastasia, bado tuna journals, Bible reading journals. Kuna Bible reading journals za Anointed Room ziko pale za Kiswahili. Ukiona unashindwa jinsi ya kuenenda, kanunue, itakuongoza. Leo soma hiki, kesho soma hiki, kesho kutwa soma hiki. Tena inakuelekeza kabisa, ukishasoma andaa prayer yako. Zinapatikana pale kwenye ile tent. Lakini maarifa unayapata kwenye neno la Mungu, na sio duniani wala sio kwingine kote. Mithali 18:15. Mithali 18:15. Mithali 18:15 inasema, moyo wa mwenye busara upata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Amen. Sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Unayatafutaje? Kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio liwe kioo chako cha kupata maarifa sahihi ambayo yanaleta matokeo bora kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye neno lake ndipo utakapopata maarifa ya jinsi ya kuenenda kwenye maisha yako, ukipata matokeo yenye ubora wa kimbingu. Usi-aim kwenye matokeo ya ubora wa kidunia, kwamba unafanya unawafurahisha watu, lakini kumbe kule mbinguni unamchukiza Mungu. Unafanya unafurahisha moyo wako, lakini kumbe kule mbinguni unamchukiza Mungu. Aim kwenye matokeo yenye ubora wa kimbingu. Amen. Ubora wa kimbingu. Kuna neno kwenye Biblia linasema, Waebrania 13:4, ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Hayo ni maarifa. Kabla ya kuanza kufanya vitu vingine, kama unaona kuna shida kwenye malazi, simaanishi kitanda. Maarifa ya kimungu hauyapati kule nje unakoenda kusikiliza, basi mume akifanya hivi unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Mwingine atakwambia basi hakikisha kitanda chako umetandika shuka nyeupe, mito umeweka kama 8 hivi, uweke na karozi pale juu. Hayo ni maarifa ya kidunia. Sijakwambia usifanye, sio ndo uweke kitanda shagabaga. Lakini anza kwanza na maarifa yenye matokeo bora ya kimbingu. Amen. Haleluya.
Nimetoa mfano sana wa ndoa, lakini apply kwenye kila eneo. Kwenye biashara yako unaenenda vipi? Una maarifa ya kimbingu? Una maarifa ya kimungu? Au unaenenda kwa hisia za kwako? Unaenenda kwa maarifa ya shetani, alafu utegemea kupata matokeo yenye ubora wa kimbingu. Hauwezi kwenda kuchukua maarifa kwa shetani upate matokeo yenye ubora wa kimbingu. Utapata matokeo yenye ubora wa kishetani ambayo kwanza huwa hayadumu. Kuna mwingine akiwa na biashara yake inaenda chini anakimbilia kwa mganga. Mwingine anatawaliwa na hisia zake, hajui malengo ya Mungu juu ya biashara yake ni nini. Hiyo ndo namba moja. Malengo ya Mungu juu ya hiyo biashara unayofanya ni nini? Hayo ndio yatakupa maarifa na uelewa wa kuenenda ili upate matokeo bora ya kimbingu. Amen. Maarifa, andika kichwa cha habari. Maarifa yako mbalimbali. Sasa tunaingia kwenye maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Muda ni nini? Kwenye muda unatakiwa kuwa na maarifa, kuwa na uelewa, kuwa na ufahamu wa huo muda, wa huo wakati, malengo ya Mungu juu ya huo wakati yenye matokeo bora ya kimbingu. Kichwa kinasema maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Unahitaji maarifa. Muda ni nini? Muda ni wakati. Kila mmoja wakati anazaliwa ni kama unakabidhiwa saa inayotembea ti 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 ti, imesetiwa mpaka mwisho, miaka 40, miaka 45, miaka 30, miaka 70, miaka 65, miaka 80, unatembea nayo ina ti ti ti, mishale inaenda. Mungu amekupa hiyo saa. Na watolea mfano rahisi sana wa muda na nyakati. Kwenye hiyo saa, kumbuka, hakuna mtu ambaye amekuja duniani kutembea. Kila mtu ana kusudi maalum. Anakupa ile saa pamoja na kusudi unalotakiwa kulitenda hapa duniani. Kuna wengine wanasema hawajui makusudi yao. Ile saa, yale majira yameambatana na kusudi lako, kwamba huyu anatakiwa aende, akifika dakika ya 5 anatakiwa akate kushoto. Unajua kama zile Google Map zinakwambia baada ya mita 800 kata kushoto, tembea mbele, baada ya mita 200 kata kulia. Majira yanaenda, sio kwamba yanasimama yanakusubiri wewe. Wakati uko busy unamshangaa huyu ndiye au sie. Majira yanaenda, haisimami wakati umesimama. Ile saa, yale majira, ule wakati ni ambao Mungu amepanga mpaka siku ya mwisho. Kuna siku ile saa itasimama ta kama saa iliyoishiwa betri. Kuna mtu ananielewa kwamba ndo unakufa sasa? Kila sekunde inayoenda tayari inayo mpangilio kwamba Mungu anataka uwe wapi kwenye hiyo sekunde. Mungu anataka ufanye nini kwenye hiyo sekunde. Mungu anataka uwe unafanya nini kwenye hiyo dakika. Kwenye hiyo majira unatakiwa uko wapi wakati sahihi. Kila dakika, kila sekunde inayoenda.
Anamaanisha kama utakuwa unatembea nje ya kusudi la Mungu, hauko kwenye majira sahihi. Kuna wengine wameshaachwa na wakati. Wakati wao hata ukiutafuta wauoni. Kishakutana na watu wanakwambia wanaotaga ndoto tu, kila sehemu amechelewa chelewa tu. Wameachwa na wakati. Walikuwa wanazubazuba sijui ni wapi, labda kwenye mambo ya kidunia dunia, wakaachwa. Au wengine wamechepuka. Simaanishi kuchepuka mke kwenda mume kwenda kwa mke mwanamke mwingine, kuchepuka barabara, kwamba barabara wanayotakiwa wapite ndio hii hapa, wamechepuka, wameenda, labda waliona kuna kitu kinachowavutia upande mwingine, wakakata kona. Majira yanaendelea kwenda, mshale unaendelea kutik, zile sekundi zinaendelea ti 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 ti, wewe huko huko, wanasemaga umeingia chaka. Majira yanaendelea kwenda. Kule mwanzo nimwambia Mungu ana plans. Kwenye hizo plans anajua labda huyu akishapita akafika sehemu fulani atakutana na mtu fulani, huyo mtu fulani ndo atakaye muinua huyo, labda kama ni divine helper wake. Sasa kuna wengine mna miss opportunity hivi hivi kwa sababu mmechepuka. Inawezekana wakati ungeenda kwenye ile barabara ungekutana na yule mtu. Yule mtu kama anafuata muda wake alifika pale kwa wakati, na alifika pale ili akusaidie wewe. Wewe uko chaka sehemu nyingine, unakutana na huyu mtu saa ngapi? Sasa ndio maana amesema maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Kukosa maarifa juu ya muda ni heri kote ukose maarifa juu ya kitu kingine chochote, lakini sio muda. Yaani hata pesa, heri ukose maarifa juu ya pesa, lakini sio muda. Amen. Sasa maarifa, muda. Kwa mfano, ili somo aliloachilia Baba leo la maarifa limekuja kwa wakati sahihi. Anataka ukipata neno sahihi hiyo act, lifanyie kazi, kwa sababu ndio wakati sahihi wa wewe kupokea hilo neno. Na ukiact unasaidia mipango inayokuja mbele. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Kuna mipango ameipanga mbele. Wewe kufanyia kazi kile unachokisikia, including maarifa. Hata maarifa unayopata kwa njia ya neno yanapokuja kwako yanakuja kwa wakati, ili kutozuia mipango ya mbele. Ndio maana Mungu anataka uyafanyie kazi saa hiyo hiyo unapoyapata. Amen. Usipoteze hata sekunde moja. Leo unalolipata leo ukifika kalifanyie kazi, kwa sababu ya mipango inayokuja mbele. Unaweza usione sasa hivi kwa nini nifanye hivi, lakini yale yanayokuja mbele Mungu peke yake ndio anayejua. Amen. Sasa ile saa uliokuwa nayo mkononi, kila wakati, wakati uliopo sasa hivi, wakati uliopita na wakati unaokuja mbele yako ni wa thamani na dhumuni mbele za Mungu. Yako makusudi tena ya muhimu. Amen. Wakati uliopita, uliopo na unaokuja ni muhimu kwa kadri ya kila mmoja alivyowekwa na alivyoletwa kuishi katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Waefeso 5:15, 17. Waefeso 5:15 mpaka 17 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Narudia tena, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Fahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Swali la msingi la kujiuliza kila mmoja ndani yake, mpaka sasa wakati uliopita umeutumiaje? Jiulize, wakati uliopita umeutumiaje kwenye kufanya mapenzi ya Mungu? Popote pale ulipo, jiulize, wakati uliopo sasa hivi unautumiaje? Unautumiaje kuenenda katika mapenzi ya Mungu? Na je, wakati unaokuja umejiandaaje? Umejiandaaje kukabiliana na lolote linalokuja katika kuyafanya mapenzi ya Mungu? Kuna wengine wakati uliopo sasa bado wanafanya mambo yasiyo na msingi ambayo sio Mungu anataka wafanye. Wengine wanatumika sehemu ambazo sizo, wamechepuka. Wakati unaendelea wao wamechepuka. Unaweza kuwa unatumika lakini sio sehemu ambayo Mungu anataka uwe. Inawezekana unafanya kitu ambacho sio cha mpango wa Mungu. Majira huwa hayasubiri, ile saa huwa haisubiri, inaendelea kutika. Sasa kwenye muda wako umeupangilia vipi muda wako? Umeshawahi kusikia mtu anasema hana muda, anatamani kusoma Biblia lakini sina muda. Kwa nini ukose muda? Inamaanisha hujapangilia vyema muda wako. Mpangilio mzuri wa muda ndicho kitu anachofundisha Baba. Kwenye mpangilio wako wa muda hutakiwi kukosa muda wa kusoma Biblia. Dakika 20 kwa siku za kutosha kusoma Biblia. Minimum. Unaweza kuendelea lakini at least 20. 20 zitakusababisha usome hata chapter 3 kila siku. Sasa shetani anachofanya ili kukuibia muda, anatafuta mambo yasiyo na msingi mbele zako. Ndio hayo unakuta wengine wako busy na hayo mambo mpaka wanaacha mambo ya msingi. Tukimuuliza mtu mmoja hapa au tukimwambia au Mungu anamwambia umebakiwa na masaa 10 tu, saa yako inaacha kutembea. 10 tu, utafanya nini? Ni nini utataka ukifanye bila kuacha? Nina uhakika wengi sana wanaweza kuwa wanalala kanisani. Wanaweza wakalala kanisani masaa yote 10 wakute kule kanisani. Sasa umeshawahi kuwaza kuna mwingine una masaa 24 tu, haujajua kama unakufa, lakini una masaa 24, kesho wakati kama huo utakuwa sio tena. Umejipangaje? Unatumiaje muda wako? Hakikisha unachokifanya kinakupa matokeo bora na mazuri kwenye ufalme wa Mungu. Muda wako unaishia wapi? Huyu anayesema anakosa mpaka dakika 20 za kusoma neno, muda wa kwenda saluni ameweka kwenye timetable. Muda wa kwenda Facebook na kuangalia Instagram page za udaku uko kwenye timetable. Tena ni zaidi ya hizo dakika 20 ambazo anatakiwa asome neno. Muda wa kuzunguka zunguka tu,
Anatembea tembea tu bila kujua anaenda wapi, huko kwenye timetable, lakini anakosa dakika 20. Hapo ni kama unamwambia Mungu, nimekosa dakika 20. Kwa nini? Nilikuwa saluni. Nimekosa kusoma Biblia leo dakika 20. Kwa nini? Nilikuwa Instagram na angalia angalia zile peji za udaku. Ndio sababu nayompa Mungu. Sasa Mungu aje akwambie una masaa 10 tu, utaanza Instagram, utataka simu utagawa, wala utaenda kuaga tena kwa wakwe wapi. Wewe ni kanisani, Mungu ninaomba toba. Hapo ni Mungu amekwambia unakufa baada ya masaa 10. Lakini hakuna mtu ambaye anajua siku yake ya kufa. Ukipata neema ya kujua. Wengi hawajui siku yao ya kufa. Kama hujui siku yako ya kufa, kwa nini usikae uwe sehemu salama? Kwa nini usubiri, tunaziita rush, zile rush hours, rush za dakika za mwisho, kukimbia kimbia, ambazo tena huna uhakika kama hapa nitavuka au la. Inamaanisha siku unasikia parapanda inalia Yesu, unamwona yule kwenye mawingu ndio uanze, naomba unisamehe, ninatubu. Unatafuta sasa hapo, jamani, watumishi wako wapi waniongoze sala ya toba? Hakuna, wale wanapaa. Muda wote huu wakati Mungu ametuma watu wa kukusaidia, ulikuwa wapi? Hayo ndio maarifa ya kimungu. Ukiwa unasoma Biblia utajua huwa anakuja kama mwizi. Kama basi unajua anakuja kama mwizi, kwa nini usijiandae? Uwe tayari. Hayo maarifa unayapata kwenye neno lake. Kuwa tayari, kwa sababu anakuja kama mwizi. Wewe kuwa tayari, hata akija kama mwizi uko tayari. Amen. Sasa kama unajijua hauna muda kwenye ratiba yako, muda na Mungu, kwa sababu umetingwa na mambo ya kidunia, then you don't have much of God in your spirit. Same applies. Uko busy na mambo yako, basi hata Mungu hayuko ndani yako. Kwenye ratiba yako ya kila siku weka ratiba na Mungu. Kama kwa wakati uliopita umepita ukienenda nje ya mapenzi ya Mungu, usiruhusu tena wakati uliopo ambao ndio leo sasa hivi ukapita bila kufanya mapenzi ya Mungu. Wakati uliopita umepita. Wakati uliopo usikubali upite bado ukiwa huko umechepuka. Rudi kwenye njia kuu, kimbia, anza kukimbilia saa yako sasa. Ikamate, anza kutembea kwenye majira na wakati. Na unapotambua kwamba wakati uliopita umepotea, yani umepotea bure, basi anataka ugeuke mapema, omba toba kwa sababu ya kwa muda uliopotea. Hichi ndio anachotaka ufanye. Rudi, tubu, anza upya. Ndicho anachotaka ufanye. Mwambie Mungu, ninatubu, wakati uliopita ulipotea bure, hata sijui nilikuwa nimechepukia wapi. Ninaomba unisamehe, nimerudi, ninaomba uniongoze. Niko tayari sasa kutembea kwenye majira yangu kwa kadiri ya mapenzi yako. Muda, anasema muda uliopotea ulikuwa umeambatana na vitu vyenye thamani machoni pa Mungu. Amen. Ule muda uliopotea, uliopita, ulikuwa umeambatana na vitu vya thamani machoni pa Mungu, pamoja na malengo na madhumuni makubwa sana. Lakini kwa sababu ulichepuka, kwa sababu uliuacha, ukakosa hivyo vitu vya thamani, sio jambo dogo la kulitazama kwa kuliacha liendelee kuharibu mpangilio mzuri wa muda. Anasema usifikirie ni kawaida. Kuna wengine mko hivyo jinsi mlivyo kwa sababu mmeuacha muda ukawaacha, mkaacha vitu vya thamani na yale malengo ya Mungu yatembee na nyinyi. Ndio maana mko hapo mnakopitia, kwa sababu ulishaacha wakati ukuache, haufanyi tena mapenzi ya Mungu. Anachotaka, omba toba na ugeuke.
Bila kupoteza muda. Yuko binti mmoja nishawahi kuwapa ushuhuda kipindi fulani. Huyu alikuja akawa wakati anaomba, alikuja kwenye prayer gathering, anasikia nakupa msalaba, nakupa msalaba. Nishawasimulia kipindi fulani, wale wanaokumbuka. Msalaba, anaambiwa pokea msalaba. Baadaye alikuja kujua kwamba yeye ni mtumishi, kaanza kusikia Mungu akimsemesha. Anasoma huyu, yuko chuo, yuko mwaka wa pili, anatakiwa asome miaka 3. Tangia mwaka wa kwanza Mungu anamsemesha. Sasa hivi ameanza mwaka wa pili, kwa hiyo in reality ni kama ana miaka 2 ya kusoma tena ya kumaliza. Mungu anamwambia hapo ulipo unapoteza muda. Imagine mpaka Mungu amekuwa crystal clear. Anakuambia wazi wazi, hicho unachofanya sicho unachotaka, sicho unachotaka ufanye. Unapoteza muda kwenye hiyo barabara. Inamaanisha yameshachepuka, anaelekea sijui wapi, wakati Mungu anatakiwa anataka apite huko. Hicho unachofanya sicho. Kila siku anakuja na kumwambia unapoteza muda, unapoteza muda. Matokeo yake anakutana na vitu kwa anakuja mbio, watumishi naomba mnisaidie, mbona mimi 1 2 3? Na Mungu yuko wazi sana kwake, wazi sana, anasikia sauti kabisa ya Mungu na anaona vitu. Mungu anamwambia hatii. Baba alitupa kibali cha kuonana naye huyu, akatuambia mwambieni, mwambieni, mwambieni anitafute. Hakuna neno la kumwambia tena lingine, mwambieni anitafute. Kila pale ukimuuliza nini, mtumishi, naona vitu vingine naogopa. Naweza nikawa nimelala tu naona mtu anapoingia mlangoni. Ndio Mungu ameshafungua macho ya roho sasa. Pigana. Naweza nikawa naongea na mtu tu anaanza kunisimulia ndoto, kabla hajamaliza nimeshaonyeshwa hiyo ndoto yote na ishia kumwambia okay, mwisho ilikuwa hivi. Muona kwanza hiyo neema jinsi ilivyokuwa kubwa juu yake. Naweza nikaongea na mtu kwenye simu ananisimulia yuko afu ni binti mdogo tu anasoma, yuko dukani kwake, naanza kuambiwa vitu, duka lake pale chini kuna nini, anaongea na simu, pale chini kuna nini na nini, kuna mtu mwambie aombe. Naishia kubaki naogopa kumwambia aombe. Ndani yangu nasikia tu sauti inaniambia wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani. Sasa hapo anapoendelea kusoma inamaanisha hapo kuna plani za Mungu. Nimwambie Mungu anaweka plans. Kuna watu wanasubiri kukombolewa kupitia huyu binti. Lakini binti yuko wapi? Ameng'ang'ania, yuko chuoni anasoma kitu ambacho sicho Mungu anachotaka afanye kwa nguvu zake zote. Kiasi kwamba kuna watu wanakufa, kuna watu wanapotea, kuna watu wanaomba. Yule mtu mwenye duka pale, Mungu alimwambia huyu huwa anaomba ananiomba sana kwamba ni wa kwake huyu, lakini hajui chanzo. Mwambie chanzo. Inamaanisha anaendelea kuacha wakati wake upotee. Uliopita umeshapotea, uliopo Mungu hataki ufanye tena makosa. Kama ulisikia Mungu akikwambia fanya hichi, rudi kwenye mstari. Kama ulisikia unaambiwa fanya hiki, rudi kwenye mstari, anza upya na Mungu. Ni kama ule mwingine tena yuko Arusha, anasema yeye aliambiwa, alikuwa anaenda kusoma law, akasikia kabisa Mungu anamwambia huko siko unakotaka uende, akajifanya hajasikia, akaenda akasoma mwaka wa kwanza, sijui imetokea nini nini, amedisco. Bado utarudi mwambie Mungu, una ujasiri wa kurudi mwambie Mungu kwa nini nimedisco? Si umesikia amekwambia usiende huko, siko unakotaka uende, unaenda kupoteza muda. Amen. Sasa kwa wakati uliopo, kwa wale ambao waligundua wamesha tu kwamba umetambua nilikosa, umeamua kwenda kwenye mapenzi ya Mungu, basi simama hapo.
Muombe Mungu kila siku uwe na maarifa juu ya muda wako. Usiuache tena wakati ukupite, ukutupe mkono. Wale ambao wako wakati uliopo na wanatembea kwenye njia zao wenyewe, sio za mapenzi ya Mungu, yaani wanaenda kwenye mapenzi yao, unatakiwa uziache hizo njia mara moja na kugeuka, na umsihi Roho Mtakatifu akupe maarifa ya kujua au kufahamu lengo la kuishi kwako, ujue kusudi lako, kwa nini uko duniani. Muombe Roho Mtakatifu atakupa maarifa ili kuepuka makosa ya kupoteza vitu vyenye thamani kwa wakati huu ambavyo ni vya mapenzi ya Mungu. Kwa wakati uliopo kuna vitu vya thamani Mungu amekuandalia, anatakiwa utembee kwenye mapenzi yako ndivyo ukutane navyo. Wakati unaokuja ni lazima ujiandae kwa wakati unaokuja, wakati ambao uko mbele yako, kwa sababu ni Mungu peke yake ndiye anayejua huo wakati unaokuja. Sasa ni jambo zuri kuwa na mpangilio mzuri kwa safari iliyoko mbele yako katika kufanya mapenzi ya Mungu. Parapanda iliye ikikuta unafanya mapenzi ya Mungu. Kama unaenenda kwenye mapenzi ambayo si ya Mungu, ni ngumu sana kujiandaa kwa wakati unaokuja. Inatakiwa usimame urudi kwenye mstari kwanza, ndio ujiandae, ninaenenda vipi kwenye haya mapenzi ya Mungu kwa wakati ujao. Amen. Usiruhusu tena kupoteza vitu vya thamani ambavyo ni vya mapenzi ya Mungu. Kwa ni vyema uwe na mpangilio mzuri wa muda kila siku na kuufuata mpangilio huo. Mtu ambaye huwa anaendaenda tu ni rahisi sana kuchukuliwa na upepo. Mtu ambaye hana timetable juu ya maisha yake kila siku, ajui mpangilio wake wa muda unakuwaje. Akisikia tu anakutana na rafiki yake kwa jamani, nisindikize basi Kariakoo nikachukue mzigo, anaenda. Hana mpangilio mzuri wa muda, anaendaenda. Tena huyo ni rahisi sana kuattend kwa emergencies, ni rahisi sana. Mwingine anapiga tu simu, jamani njoo huku nyumbani niko peke yangu, anaenda. Yuko yuko tu, hana mpangilio, unaenenda enenda tu, hauna mpangilio mzuri wa muda wako. Kumbuka mshale unaenda, masaa yanaenda, sekunde inaenda, saa inatembea na hairudi nyuma. Huo mpangilio mzuri ambao Mungu anausema haupangi kwa akili zako wala mawazo yako. Anataka umuite Roho Mtakatifu na akusaidie kupanga kwa kadri vile Mungu anavyokuwazia. Cha kwanza, rudi mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nataka niwe na mpangilio mzuri wa muda, nisipoteze muda wangu. Yeye ndio akuongoze kuanzia unaamka mpaka unalala. Usienende tu bila kujua. Lazima uwe na mpangilio wa muda, unajijua kabisa, nikiamka saa hizi nafanya hiki, baada ya hiki nafanya hiki. Usienende tu kama mtu ambaye asiyejua wapi anaenda. Huo ndio mpangilio mzuri wa muda. Tena mwambie Roho Mtakatifu niongoze. Ikifika saa 4 mimi hata iwe vipi, saa 4 usiku naingia nasoma neno. Tayari umeshaweka huo mpangilio, una ujasiri kabisa. Tena una uwezo wa kukataa hata chochote kinachokuja. Au ikifika saa 3:30 unapata temptation, twende basi outing. Unawaza nikienda saa 3:30 outing mpaka saa 4 nitakuwa nimerudi, ngoja niachilie. Huo ndio ujasiri. Unaachilia hiyo ofa. Kwa nini? Tayari unaenenda kwenye timetable. Unajua natakiwa nifanye hiki, baada ya hiki nifanye hiki. Na Roho Mtakatifu akikuongoza uwe na uhakika kwamba yuko. Wakati huo unamwambia saa 4 naingia kusoma neno, yuko hapo kukuongoza. Amen. Unatakiwa kwenda na mpangilio mzuri wa muda, kwa sababu matokeo yake ni mazuri pale tunapofuatilia. Kila mmoja kuanzia sasa hizi nenda kajipangie ratiba yako kila siku. Hakikisha neno liko huko ndani. Hakikisha kuomba liko huko ndani. Vile vyote ambavyo unaona hivi havimpendezi Mungu, vitoe. Kata muda wa kupumzika huko huko ndani.
Labda huo muda wako wa kupumzika ukiweka masaa mawili, unajisemea basi huu muda wa kupumzika ndio utakuwa unapita Instagram tena kwenye page zinazomtukuza Mungu. Huu muda ndio utakuwa unafanya hivi, lakini unaweka huko ndani mipangilio yote ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu anataka tubadilike hapa kwa sababu muda ni wa thamani. Usiachache muda tu. Ule wakati uko lezi lezi, muda unaenda unakimbia na haurudi. Jipangilie, kuwa na mpangilio mzuri wa muda. Faida za maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Namba 1. Ukiwa na mpangilio mzuri wa muda unapata faida gani? Namba 1, ujasiri. Kama nilivyosema, una ujasiri hata wa kukataa outing, ukijua saa hizi saa 4 natakiwa niingie kwenye maombi. Sasa ni ngumu sana kwa mtu kuwa na ujasiri wa kimungu kama hauna maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Uko huko tu, hata mtu akija anataka kutoa, hauna sababu hata ya kumwambia. Tena utasema niko free, wala hata una ujasiri hauna, kwa sababu hauna mpangilio mzuri wa muda. Namba 2, naomba niende haraka. Kutokata tamaa, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa na changamoto ya kukata tamaa kwenye mambo mbalimbali kwa sababu ya ukosefu wa maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda, kwa sababu wanashindwa kujua wanapaswa kufanya nini katika muda gani. Sasa kinapotokea shida au hitilafu yoyote, wengine wengi sana wanavunjika mioyo, wanashindwa kuendelea. Sasa maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda yanakupa nguvu ya kuendelea, kwa sababu unatambua unachopaswa kufanya na kwa muda gani, unakuwa umeshajiandaa. Namba 3, maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda yanaleta maendeleo. Yanaleta maendeleo katika kila jambo. Maendeleo yanatizamwa kwa pande mbili, hasi na chanya. Maendeleo yanapokuwa hasi, ina maana yameshuka au hakuna maendeleo kabisa. Yanapokuwa chanya, ina maana yamepanda au yanaonekana, ni maendeleo yanayoonekana kwa macho. Sasa kunakuwa na faida katika kila jambo linalotendeka kwenye maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Unapopangilia muda wako vizuri, ni rahisi kupata maendeleo, kwa sababu mhusika anakuwa anafuata taratibu na kanuni katika kufanikisha mpango aliyouweka ili uweze kuleta matokeo bora. Kinyume na hapo, maendeleo yanakuwa hasi. Namba 4, kukua kiroho na kimwili. Unapoenenda katika mpangilio mzuri wa muda kwa kufuata maarifa ya Mungu, unakuwa kiroho. Inakusaidia kukua katika ngazi ya kiroho, kwa sababu unapata nafasi ya kutafakari na Mungu, kusoma neno, kuomba. Hivyo unakuwa karibu na unapata maarifa zaidi juu ya neno la Mungu. Unapata muda wa kuzungumza na Mungu. Na pia kimwili, nimesema kiroho na kimwili. Ukiwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda, hata kwenye biashara yako utaweza kuiendesha, kwenye ndoa yako utaweza kuiendesha, na utajua mapenzi ya Mungu juu yako hapa duniani, juu ya biashara yako, juu ya chochote unachofanya. Namba 5, inakupa utulivu. Mpangilio mzuri wa muda unakupa utulivu. Ukiwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda, unakuwa na utulivu, kwa sababu unaweza kupata muda wa kufanya tafakari na kuenenda katika kutimiza lengo au mpango wa Mungu. Kwa sababu unapokuwa na jukumu la kufanya au kazi ya kufanya, unahitaji nafasi yenye utulivu ili uweze kuchambua mambo muhimu ili kufanikisha jambo lile na upate matokeo uliyoyakusudia. Sasa ukiweza kupangilia muda wako, unakuwa na utulivu. Anasema faida ziko nyingi sana ambazo zinaweza kumvusha mtu anapopata maarifa hayo, na kwa kadri ya ukaribu alionao na Roho Mtakatifu, Ili kumuisha faida zaidi na zaidi. Watu wengi wamekuwa wanakosa maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda, na kwa sababu hiyo wamekuwa wakiapa kipaumbele majukumu walionayo ambayo wengi wao wanafanya pasipo kujua kama ni mapenzi ya Mungu au la. Mtu ametingwa na kitu fulani lakini kumbe sio cha mapenzi ya Mungu. Matokeo yake muda wote unaishia huko, anakosa nafasi na muda na mpangilio mzuri wa muda na maarifa ya muda ya kukaa mbele za Mungu ili aweze kumuongoza. Kwa hiyo panga muda wako vizuri, usienende tu. Mungu anataka kila mtu awe na mpangilio. Nenda kajipangilie. Nimetangulia kukwambia somo linapokuja, hayo ni maarifa ya wakati sahihi. Nenda kayafanyie kazi. Nenda leo kapange timetable yako. Ukiweza nitumie ili tu nikupongeze. Andika, nimepanga timetable yangu, nikiamka saa hii nafanya 1 2 3, nafanya 1 2 3, ninasoma neno wakati huu, ninafanya hivi na hivi, ninafanya hivi na hivi. Kunitumia pia itakuwa kama umejicommit. Tutumie. Nenda kajipangilie. Masaa yako 24 huwa unayapoteza wapi? Huwa yanaishia wapi? Chochote ambacho unaona kimtukuzi Mungu kitoe, kisipoteze muda wako.
Yes. Ndio Baba.
Yanakufahamu
Jipangilie vizuri muda wako.
Yes.
kuwa wewe ni
Hayo ni maarifa ambayo kila mtu Mungu anataka yapate.
usiyeshindwa na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes, yes. Ndio Baba.
Mataifa yote Bwana yanakujua wewe